Kigasta Yesu. Leo nataka nisome Zaburi ya 116 mstari wa 12 mpaka 14. Biblia inasema, najua naongea kwa nyumba ya watumishi wa Mungu, lay readers. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitapokea kikombe cha wokovu, nitatangaza jina la Bwana, nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote. Na Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Hii Zaburi iliandikwa na mtumishi wa Mungu Daudi. Hii ni zaburi inaitwa Zaburi ya Haleluya, yaani zaburi ya kumsifu Bwana. Hata tumekuja kwa nyumba ya watumishi wa Mungu, nikaona picha hii na mimi nikasema, nimrudishie nini Mungu kwa ukarimu aliyonitendea? Kitu cha kwanza kwa kuwapa afya njema. Kitu cha pili kwa kuhamisha kutokea Tirem mpaka Kapkomon. Nimrudishie nini Mungu kwa ukarimu amewapa watoto? Kwa ukarimu hata wajukuu wakaenda university, na mmeshuhudia wakaenda university moja. Nimrudishie nini Mungu kwa ukarimu alionitendea? Iko vitu vitatu tunastahili kufanya. Jambo la kwanza ni kupokea kikombe cha wokovu. Kikombe cha wokovu iko na vitu mbili, iko na rehema na neema. Yaani neema ni kupokea kitu yenye haustahili. Kwa hivyo kila siku napokea kikombe cha wokovu, najua sistahili. Ni kwa neema yake nimesamehewa. Ni kwa neema yake ninaitwa mwana wa Mungu. Ni kwa neema yake ninaitwa Leirida. Ni kwa neema yake na hudumu katika nyumba ya Bwana. Jambo la pili, rehema ni kitu ambacho nilistahili imetolewa. Nilistahili kuhukumiwa, lakini sasa mimi ni mwana wa Mungu. Kila siku ni vizuri kupokea kikombe cha wokovu. Kitu cha pili, tunastahili kutangaza jina la Bwana kwa maneno yetu na matendo yetu. Tangaza jina la Bwana kila siku, ukiwa nyumbani, ukiwa kanisani, ukiwa katika kikao, popote ambapo uko, kwa ushuhuda, maneno na matendo yetu, wacha tutangaze jina la Bwana. Hata ukiwa Kisii, ukiwa msanii, msanii ameitwa kama mhubiri. Ukiwa mwalimu umeitwa kama mhubiri. Hapo penye umeitwa ndio utangaze jina la Bwana. Leirida ameitwa, padri ameitwa, hata msanii na mwalimu sote tumeitwa. Kwa hivyo sote tutangaze jina la Bwana. Hata ukipanda ndizi unatangaza jina la Bwana, na chochote ambacho unafanya tangaza jina la Bwana. Jambo la mwisho ni kuziondoa nadhiri. Timiza ahadi ulioweka mbele za Bwana. Nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Nitajitolea kwa kazi ya Mungu. Ni vizuri nadhiri ambayo umeweka ondoa mbele ya watu na timiza. Mungu wa amani awabariki. Nadhiri ambayo mliweka mulitimiza, mulitumika mpaka mkastaafu. Lakini hiyo ni one part. Part ingine iko kuhudumu ambaye si official, ambaye ni ya Bwana. Wakati unaposhauri, wakati unapoombea, wakati unapofanya kazi ya Mungu, unaondoa nadhiri. Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Mungu wa amani apanue mipaka yenu.
Amen.
Na hata nyinyi Mungu aliwabariki sana. Baada ya Leirida hamukutoka kavu. Wanasema success without a successor is failure. Iko mchungaji. Na nilimfunza na ninaona ya kwamba mmezaa matunda. Na mchungaji anaendelea kuhudumu, na hata ni kama nyinyi mnahudumu, kwa sababu alitoa neno kwenu, akatoa ushuhuda alipoona, na sasa anahudumia wengine. Mungu wa amani awabariki.